Zuchu na Alya ni marafiki wa muda mrefu kidogo, yani tangu Zuchu hajakuwa msanii maarufu wakati yuko pale Wasafi. As we know ni kwamba Zuchu amekaa miaka 4 pale Wasafini bila kukuwa msanii maarufu, yani walikuwa bado hawajaanza kumbrand. Of course walikuwa wanamtengeneza kwanza, maana okay, pale Usafini huwezi kuenda tu leo ukasainiwa kesho ukaanza kuimba. So katika kipindi hicho chote Zuchu alikuwa anakaa kwa Alya. Zuchu alikuwa ni mtu wa karibu sana na Alya katika kila kitu ambacho alikuwa anakifanya, basi alikuwa anamshirikisha Alya kama dada yake. Sasa Diamond Platnumz baada ya kupitia mahusiano ya hapa na pale, kuingia na kutoka, mara amedate na huyu, amedate na huyu, mwisho siku akaja akajikuta anaingia katika mahusiano na mtangazaji wake, yani mwajiriwa wake Alya. Na mahusiano haya naamini kabisa kwamba Zuchu alikuwa anafahamu fika kabisa kwamba Diamond pamoja na Alya wako kwenye mahusiano mpaka kufikia kupeana ujauzito, lakini swala la ujauzito ninavyosikia ni kwamba wamepeana baada ya Zuchu kuingia kwenye mahusiano na Diamond. Sasa swali hapa linakuja kwamba inakuwaje unajua kabisa mtu ambaye amekusaidia, umekaa kwake, at the end of the day unakuja kudate na mpenzi wake. Hii kidogo inakuwa imekaa kushoto. Sasa ngoja nikupe fact katika hili swala hapa ili uweze kuelewa. Katika swala la kudate kati ya Diamond pamoja na Zuchu kuna mawili makubwa sana ambayo huenda yakawepo ama yanatarajiwa kutokea. Moja, huenda wawili hao wako kwenye mahusiano kweli, na hii inachukua asilimia 60 mpaka 70 kuwa kwenye mahusiano kati ya Zuchu na Diamond. Lakini pili, huenda ikawa hii ni bonge moja la kiki linatengenezwa ili watu waweze kupay attention katika kazi za Wasafi. Unajua watu wengi wameyapiga vita sana ya mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. And of course Zuchu kitambo sana alikuwa anaonekana anamheshimu sana Diamond Platnumz. Hata mwenyewe ukiangalia interviews ambazo amekuwa akizifanya Zuchu katika vituo mbalimbali vya habari, amekuwa akisema kwamba Diamond ni bosi wangu. And of course Diamond mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo hata katika red carpet ya Mahaba Ndindindi juzi, ameweza kusema kwamba Zuchu ni msanii wake tu, na wakati anamtambulisha aliweza kumpeleka pale kwenye red carpet kama ambavyo alikuja naye jana. So kuingia na Zuchu haikuwa kitu cha ajabu kwa siku ya jana. Hayo ndio ufafanuzi ambao aliotoa Diamond. Lakini sasa watu wanashindwa kuelewa. Watu wa Tanzania wanapenda sana umbea, and of course wana take everything serious, na hii inakuja kwa cost ambapo Diamond mwenzao anatumia hiyo fursa kufanya kiki ili kukaa katika trend, kukaa katika headlines, na at the end of the day mambo yake yaende. Sasa hivi katika siku hizi mbili ukiipitia katika Instagram, hata Instagram yako mtazamaji, lazima pale katika Explorer utakutana na Zuchu, utakutana na Diamond, utakutana na vipindi vya Wasafi, yani wanakaa katika chat tena top, kwa sababu Watanzania tunapenda kupay attention kwa vitu ambavyo pengine havina hata ukweli. Sasa kwenye hili swala la Alya pamoja na Diamond, siku ya juzi, I mean, siku ya Mahaba Ndindindi ile hakuonekana Alya katika red carpet kama mtangazaji ambaye tumezoea kumuona katika red carpet zote za Wasafi. Alya ndo amekuwa akihoji wasanii pale, lakini this time amekaa Amigirl na akafanya kazi ambayo anafanyaga Alya. Watu wakahoji sana kwa nini Alya hayupo, waka connect dot na kusema kwamba ni kweli, basi huenda ikawa kuna balaa kubwa sana kati ya Zuchu pamoja na Alya linaendelea. Na hii ni kutokana na kwamba wakaona kwamba haiwezekani Alya akamhoji Zuchu wakati hawana mahusiano mazuri. Na zilishatokea rumors kwamba Alya amedate na Diamond na sasa hivi hawako sawa, lakini amefanywa mchepuko. Yani hawako sawa na Zuchu na sasa hivi amefanywa mchepuko na ana mimba. Watu wakazidi kusema kwamba Zuchu hajui kama Alya ana mimba, pengine hizi habari zilivyo trend ndio na yeye akapata kujua. Lakini kitu asichokijua ni kwamba hata Zuchu mwenyewe katika kipindi alichojua na Lavidavi alisema kwamba alikaa kwa Alya na alikaa naye vizuri na hapendi hata watu wanavyomwongelea vibaya, kwa sababu yeye na Alya wako vizuri tu, japokuwa sasa hivi hawazungumzi sana kutokana na kila mtu tayari ameshakuwa busy. Sasa hapa kunakuwa na ukakasi na wanajaribu kutia ukakasi, kutia ugwadu kidogo ili kuendelea kutuweka katika black hat tusiweze kufahamu nini hasa kinaendelea behind this issue. Wanaposema kwamba sasa hivi hawana ukaribu kama mwanzo, hapo lazima utabaki na question mark kichwani kwako. Kwa nini sasa hivi hawana ukaribu? Au kweli Zuchu ameazua ya kuyazua? Lakini ukija kuangalia kwa umakini hapa, issue ni kwamba Alya yuko maternity, lakini pia alifungiwa, inavyosemekana kwamba alifungiwa baada ya kile kipindi cha Zuchu kuonekana kilikuwa na matusi. So serikali, wizara husika ikamfungia Alya kuweza kutangaza kwa muda wa miezi 3, so atarudi. Kwa hiyo kuto kumuona katika red carpet ilikuwa ni issue tu ya kiofisi na wala si issue ya bifu ya aina yoyote. Lakini Zuchu yeye hawezi, I mean, hasemi chochote kibaya juu ya Alya wala Diamond hasemi kama na date na Zuchu. So Watanzania lazima ifike wakati jamani tujitambue.
Tuache kufuatilia umbea wa kila namna. Mtu amekurupuka tu yuko geto kwake anakuja kuleta umbea ambao hauna tamashiko wala evidence, halafu watu wanaamini. So the big story jamani, Zuchu bwana, inavyosemekana yeah. Hizi ni za chini ya carpet, za ndani ndani kabisa. Wale wanaomjua Zuchu ndio wamezitoa hadharani kwamba Zuchu bwana ana mpenzi wake huko Morogoro ambaye yeye ndo anampenda of course. Lakini sasa hivi ndio hivyo tena, unajua mtu aki-upgrade, kwa hivyo anatafuta wale watu wenye grade kubwa wenzie. So sasa hivi yuko na Diamond kwa maana mbili, kama kweli yuko kwenye mahusiano na Diamond. Kama kweli yuko kwenye mahusiano na Diamond ni kwa sababu ya career yake, kwa sababu ya kutafuta ustar. Lakini mtu ambaye ametoka naye mbali, mpenzi wake ndio huyo mkaka wa huko Morogoro, ambapo watu ambao ni majirani, watu ambao wanamjua vizuri Zuchu wameweza kuzungumza ya kuyazungumza. So habari kubwa bwana hapa ilikuwa ni kuhusiana na Zuchu pamoja na Alya, mahusiano yao, nini kinaendelea mpaka sasa hivi. Na of course mpaka sasa hivi hakuna update yoyote. Yani Wasafi ni wajanja sana, wanataka kuendelea kutufunga. Yani unajua wanakuweka kwenye bracket kila siku, zidi kutafuta habari zao, maana wanajua wakisha kufungulia code ina maana wewe kesho hutatafuta tena habari zao. Na sidhani kama wiki hii kuna habari yoyote labda ya Harmonize, ya Alikiba ama ya kina Slay, ya kina nani iliyo trend zaidi ya Wasafi pamoja na WCB Music kwa ujumla, pamoja na show ya Zuchu. Kwa hiyo usikae ukalitilia akilini sana jambo ambalo linatokea pale Usafini hapo wakawa wanalifunga funga, lakini kama kweli wao wangekuwa wanataka kuyaweka mambo bayana, basi wangeyafumua tu moja kwa moja. Lakini ukishaona kitu kina kona kona pale Usafini, basi kitilie mashaka sana, na huenda kwa asilimia 90 kikawa hakina ukweli wa aina yoyote. And of course this is business, na biashara bwana ambayo inafanywa pale Usafini ni biashara inayohitaji akili, inayohitaji kuteka akili ya Watanzania, inayohitaji pia kuinvest katika masuala mazima ya umbea. Labda tu nikujuze ni kwamba hizi kazi bwana, hasa kazi ya Diamond haiendi bila kuwa na mapage fake, kuwa na mapage ya kulipwa. Yaani unajua analipa watu, wanakuwa wanaanza kusambaza maneno. Kwa mfano, unaweza kukuta Diamond mwenyewe ndiye aliyetoa pesa ili pages za umbea, ama kuna page zake mwenyewe special ambazo ni kubwa za udaku zinaposti kuhusiana na mahusiano yake yeye na Zuchu. So hizi pages nyingine za umbea hukopi na kupesti, then hiyo habari husambaa kwa haraka na kuwa kubwa kweli kweli. Kwa hivyo kwa sababu Watanzania tunapenda umbea, tuko radhi tusile, lakini tutafute pesa tuweke bando, basi tunahangaikaga juu chini kuhakikisha tunapata bando ili kuweza kufuatilia leo Zuchu amefanya nini, leo Diamond amefanya nini. Mwisho siku tunajikuta tunawaweka wao kwenye trend kila siku, wao katika headlines zote. Tunashinda hata kukumbuka kufuatilia kwamba jamani, TANESCO siku hizo wamepandisha bei ya umeme ama wameshusha. Kwa hiyo tunajikuta tunafuatilia vitu visivyokuwa na msingi sana mpaka tunashindwa ku-upgrade, tunashindwa kuendelea, tunakuwa tofauti na nchi za wenzetu ambapo kikawaida wanakuwa wametutangulia kwa vitu vingi sana, wao wanajua vitu vingi sana kwa sababu muda wao mwingi sana wameutumia katika kuhakikisha wanajifunza vitu vipya kila siku. Lakini sasa hivi Watanzania tupo tupo tu, kuna vitu vingi vya kujifunza, kuna fursa nyingi, kuna business nyingi sana online katika maisha ya kawaida, lakini unakuta mtu anapoteza bando tu katika simu yake for nothing kabisa, anakuwa loser. Yani kazi yake ni kutafuta hela, kutia bando, kutafuta umbea, wakati pesa hiyo hiyo ambayo angeweka bando na kutafuta umbea angeweza kutafuta kitu kingine ambacho kingeweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sharo sana kwa wale ambao wameweza kugundua namna ya kuweza kujipatia pesa kupitia hizo bando zao, na kuna wasichana wengi sana naona online wanauza nguo, wanauza vitu vitu, wanafanya hivi, zile biashara zote za online ambapo wamekuwa wakitumia bando lao katika kuposti biashara zao pamoja na kuzipromoti. Ukiachilia mbali masuala ya umbea, basi wao wametumia hiyo fursa katika kuhakikisha wanatengeneza platforms na kufanya business zao na kuachana kabisa na masuala ya umbea, kujua Diamond leo amelala wapi, amelala na nani, amekula nini. Hivyo vyote wao wameona haviwaingizii faida ya aina yoyote, na wakaamua kuinvest hilo bando lao katika kuhakikisha wanatangaza high heels zao, nguo zao mpya, nywele, ususi na vitu vingine kama hivyo. Mi bwana sina la ziada. Nikukumbushe tu kuendelea kusubscribe channel hii, kulike, kushare, kucomment. Ila ukibonyeza alama ya kengele utakuwa umetisha sana, kwa sababu utakuwa unaletewa notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea hapa hapa vipindi vyetu. Lakini pia endelea kutufollow katika digital platforms zetu zote kuanzia Facebook, WhatsApp, I mean Facebook, Twitter, Instagram na platform nyingine nyingi. Kikubwa usiache kuendelea kusubscribe. Mimi naitwa Angel V, ni follow hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram __v. Ukinifollow pale utakometisha sana, na sina la ziada. Tukutane tena next time. Ciao.